Utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa viwanda katika maeneo yao. Na hatima takriban ya watu 15 haijulikani baada ya jengo la ghorofa 7 kuporomoka jijini Nairobi usiku wa kuamkia hii leo. Mimi ni Baraka Ngemba. Naibu Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo amewataka wakuu wa wilaya zote nchini kusimamia ipasavyo miradi ya kilimo kwa lengo la kuinua wakulima kiuchumi na kufikia azma ya serikali ya uchumi wa viwanda kwa kutumia malighafi zinazozalishwa na wakulima wenyewe. Taarifa Jimmy Mengele inafafanua.
Naibu Waziri Jafo ametoa rai hiyo mkoani Morogoro katika warsha kuwajengea uwezo wakuu wa wilaya kuhusu usimamizi wa shughuli za kimaendeleo ya kilimo, ambapo amesema kuwa nchi inaelekea katika uchumi wa viwanda ambapo malighafi nyingi zinategemewa katika kilimo, hivyo ipo haja ya wakuu wa wilaya kusimamia ipasavyo miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya kilimo.
Tunaenda katika uchumi wa viwanda na tunajua wazi kwamba viwanda hivi vitafanya vizuri baada ya kupata malighafi, na malighafi hizi nyingi zitatokea katika kilimo, nyingi zitatokea katika uvuvi, nyingi zitatokea katika mifugo. Imani yangu kubwa, mwenyekiti wangu, kwamba tutaenda kufanya kwa staili nyingine tofauti kabisa na tuliokuwa tunafanya.
Serikali iko tayari kuhakikisha kwamba wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati, wakulima wakubwa inaweza kupata soko na kuweza kufikia azma ya taifa letu ya kwenda katika uchumi wa viwanda.
Aidha, wakuu wa wilaya wameahidi kusimamia mpango wa uendelezaji sekta ya kilimo awamu ya pili ili kuhakikisha kuwa wanafikia malengo ya serikali, hasa kwa kuwatumia ipasavyo maafisa ugani wanakuwa karibu na wakulima.
Kwa sababu wakulima wengi wanategemea maafisa ugani, na hawa maafisa ugani waondoke kama ofisini.
Kisha kwamba wananchi, mradi huu unaenda kutoa tija kwa wananchi ambao utakuwa ni msaada mkubwa katika masuala zima ya kilimo.
Omba katika programu hii fedha zile za usimamizi kwanza ziende moja kwa moja kwenye mifuko ya wakuu wa wilaya ambao ni mifuko ya DAS, makatibu tawala, ili usimamizi kwanza uwe makini.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa.